Mkuu wetu wa wilaya ya Chunya, baba yangu Mzee Mwalingo, mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya DC, dasi wetu, wakurugenzi, watumishi wote wa halmashauri zote, wakuu wa taasisi, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema, mengi yamesema, mimi nitasema machache sana. Lakini machache nitakayosema, kwanza kabisa nitaanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima jioni ya leo kukutana katika sherehe, katika furaha, katika huzuni ya kuachana na ndugu yetu Dr. Rashid Chuachua ambaye Mheshimiwa Rais alimwamini kwanza akampa wilaya ya Mbeya, na tumekuwa naye kipindi kifupi sana, kama sio mwaka mmoja na nusu, miaka 2. Na Mheshimiwa Rais imempendeza tena kuendelea kubakia kwenye mkeka Dr. Rashid Chuachua na kumpeleka katika wilaya nyingine ya wilaya ya Kaliua. Haya yote ni mema na haya yote Mwenyezi Mungu anamtakia Dr. Rashid mema. Lakini Dr. Rashid Chuachua amekuwa kiongozi wa mfano. Kwa nini kila aliyesimama hapa amekuwa anatoa sifa mbalimbali za Dr. Rashid Chuachua? Dr. Rashid Chuachua amekuwa kwanza kiongozi mwadilifu, kiongozi mwaminifu, kiongozi anayejali anayewaongoza, kiongozi msikivu. Kila anayekwenda kwake yoyote awe vyovyote anampokea na kumsikiliza. Na haya ndio ambaye anaacha vidonda kwa wanambeya, mtu kama wewe ambaye tumekuwa naye lakini kipindi kifupi anaondoka. Dr. Rashid Chuachua amekuwa mwalimu, japokuwa yeye ni mhadhiri na ni mwalimu katika vyuo huko, lakini vivyo amekuwa ni mwalimu wa siasa, amekuwa ni mwalimu wa kuongoza watu. Mimi binafsi nimepata ushauri wake mwingi sana, nimepata faida kubwa sana kuwa naye katika mambo mengi. Amekuwa ananishauri, amekuwa ananiongoza, japokuwa kwangu ni mdogo, mimi ni mtu mzima kidogo, nimemzidi umri kidogo, tumetofautiana, lakini amekuwa akinishauri na kunielekeza mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Dr. Rashid Chuachua, kuondoka kwako Mbeya kweli kunaacha majonzi, na wote walikuwa wanazungumza hapa kwa hisia kabisa toka moyoni mwao, wanajua thamani yako ulipokuwepo Mbeya, mengi na mazuri umeyafanya. Mimi nimekuwa na wewe kwenye chama, nimekuwa na wewe kwenye serikali, nimekuwa na wewe kwenye ibada msikitini.